Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Baada ya taarifa ya kifo cha bondia Ibrahim Najum kutokea pale Dodoma, bondia huyu kutoka pale Mbeya, wadau na wanamichezo wanazidi kuendelea kumlilia bondia huyu kwa kile ambacho kimetokea, na wengi wameonyeshwa masikitiko yao hasa hasa kwenye pambano lenyewe husika, wakitaja sababu mbalimbali kwa nini refari hakuweza kumaliza pambano mapema, kwa sababu inaonekana wazi kwamba alishaonekana hajiwezi toka raundi ya kwanza. Lakini wengine wanakuja kumlaumu kocha wake, kama aliweza kuangalia mchezo technical na kila kitu, angekuwa makini, angeweza kuokoa maisha ya Ibrahim Najum. Ibrahim Najum aliweza kupanda ulingoni katika raundi ya kwanza, na of course ndio raundi ambayo alienda chini baada ya kushambuliwa na mpinzani wake Laurent Segu. Baada ya hapo akajikongoja, akarudi tena kwenye peak, akapambana mpaka akamaliza raundi ya kwanza. Akaenda kwenye raundi ya pili, kwenye tukawa tunamshuhudia ni bondia ambaye alikuwa anatamani usaidizi sana na kupumzika, kwa sababu alikuwa anatumia tekniki ya kukumbatia sana. Kwenye masumbwi kukumbatia sio dhambi, ni moja kati ya njia za kujihami kutokana na mashambulizi kutoka kwa mpinzani wako. Kwa hiyo tukawa tunashuhudia Ibrahimu akiwa anamkumbatia sana Segu kwenye raundi ya kwanza, ya pili, takriban raundi zote. Raundi ya tatu pia ikafika, tukawa tumemshuhudia namna ambavyo alirudi ulingoni, lakini akiwa amepoteza mwelekeo. Na hata wachambuzi wakati wanachambua lile pambano wakawa wanasema endapo kocha wake anatazama ule mchezo, manake anapaswa kumtuliza sana mchezaji wake ili aweze kupata matokeo mazuri. Alikuwa anatupa ngumi za kushambulia akiwa anajibu mapigo kutoka kwa Laurent Segu, lakini Laurent Segu alikuwa anapiga maeneo ambayo anaweza kuscore point tofauti na yeye. Yeye alikuwa ngumi ikimpata ana make sure anamrudishia mpinzani wake. Ngumi zikimzidia sasa ndo anarudi kwenye ile mechanism defense ya kuweza kukumbatia. Tukaona pia raundi ya tatu naye hivyo hivyo akicheza kwa kuvumilia maumivu makali ya ngumi kutoka kwa mpinzani wake na akiwa anatafuta nafasi ya kupumzika kwenye kukumbatia sana. Na ile raundi ya tatu ukiitazama, pambano lilikuwa kama linaenda kumalizika kwa kupigwa KO, na tukawa tumemshuhudia namna ambavyo Laurent Segu alikuwa anapambana ili aweze kumaliza mchezo, lakini alihimili kishindo na hatimaye kengele ikawa imemuokoa. Raundi ya nne tukawa tumeona alirudi kidogo na mchaka mchaka, nadhani kocha wake alikuwa amempa maneno ya ujasiri kidogo akirudi ulingoni, lakini ile hali ndio ilimfanya Segu aone kama mwenzie bado ana nguvu za kuweza kupigana naye. Kwa hiyo Segu akaongeza ufundi na ujuzi, na maeneo ambayo aliweza kumshambulia sana alikuwa kichwani, alishambuliwa sana, lakini pia alikuwa anajaribu kutengeneza defense ya kichwani. Segu alikuwa anamchekecha sana kwenye mbavu. Mwanaume akagangamaa, akapambana, mwisho wa siku akamaliza raundi ya nne. Kimbembe kikaja kwenye raundi ya nne, hata kusimama ilikuwa shida baada ya kengele kulia, na tukawa tunashuhudia wanajipanga kwa ajili ya kutangazwa matokeo, ndiko ambako alianguka ghafla akazimia, na alivyozimia akapakizwa kwenye gari ya wagonjwa na akapelekwa hospitali ya pale Dodoma. Sasa mimi kwa upande wangu najaribu kuungana na wadau ambao wanajaribu kuzungumza, ukiangalia lile pambano kati ya Ibrahim Najum na mpinzani wake Laurent Segu. Wanasema kwamba lile pambano Najum alikuwa amelishindwa tangu raundi ya kwanza, lakini refari akashindwa kuligundua hilo, hatimaye pambano liliendelea. Of course hata mimi naona moja kati ya sababu ambazo zimepelekea kifo cha huyu bondia ni mwamuzi kuto kuangalia ule mchezo kwa kuupima kama angeweza kwenda raundi ijayo au la. Tuliona katika raundi ya kwanza alipoanguka chini akawa anamuuliza vipi, unaweza kaendelea, unaweza kaendelea, lakini akajikongoja akasema yes, naweza nikaendelea. Lakini ukiangalia hata ukihesabu mashambulizi alikuwa anayapokea mengi sana na makubwa sana. Sasa moja kati ya kazi ya mwamuzi kuangalia sheria za boxing pale ulingoni, lakini cha pili kulinda uhai na afya ya mchezaji. Hata ukilitazama lile pambano unaona wazi kwamba referee alikuwa amejisahau kidogo. Lakini lawama ya pili wadau wanampa kocha wa Ibrahim. Yes, kocha, ukiangalia ule mchezo Ibrahim alikuwa anakosa mbinu za kuweza kuendelea na mashambulizi, lakini pia mbinu za kuweza kujizuia, na mbinu za kuweza kuscore max ili aweze kupata matokeo mazuri katika lile pambano. Na tukawa tunamshuhudia ni mtu ambaye anapiga bila formula, anajitupa, anaingia kwenye maeneo ambayo yana hatari. Na mwenzie Segu basi akawa anajichukulia advantage baada ya kuona Ibrahim anakuja tu kichwa kichwa, na tukawa tumemshuhudia knuckles nyingi tu aliweza kuzipokea Ibrahim. Kwa hiyo hata kocha naye angeangalia mbinu ambazo anampa akiwa anaenda break kwenye zile round, angetazama, angeona zile mbinu ambazo anampa baada ya kutoka hazitumii. Nadhani angejaribu kumshauri tu bondia wake aweze kuingia ulingoni na kumaliza pambano. Sababu nyingine ambayo mimi naiona kwenye lile pambano ni bondia yeye mwenyewe, kwa sababu ukiwa kwenye maji wewe ndio unayejua kina cha yale maji ambayo umeingia. Ibrahim mwenyewe hatumsemi vibaya kwa sababu marehemu ashaenda, lakini yeye mwenyewe alipaswa kuona maumivu ya zile ngumi ambazo anapokea, lakini pia alipaswa kuona, je, kwenye hili pambano mimi naweza nikatoboa licha ya kocha wangu ananiambia maneno mawili matatu? Je, mimi mwenyewe naweza nikapata matokeo mazuri? Kwa sababu ninachosema hivi ni kwamba kocha ameshakupa mbinu, yuko nje ya mchezo, wewe ndio uko ndani ya mchezo. Unaweza ukapewa mbinu alafu ukaingia mule ulingoni ukakuta mchezaji mwenzio amebadilisha kabisa formula na kile ambacho mwalimu wako alijaribu kukupa kama dondoo za mpinzani wako wakati unafanya mazoezi na kujiandaa. Kwa hiyo lazima uwe na skills ya kuweza kupima pambano, kuona kwamba ili pambano naweza nikafika mwisho au nikaishia njiani. Hii inaweza ikasaidia sana mabondia wengine kuchukulia mfano, kwa sababu tunafahamu mapambano yanaendelea, huu ni mchezo kama mchezo mwingine. Kwa hiyo ukikubali kwamba pambano hili mimi nimelipima, siwezi nikalimaliza, nyosha mikono, kwa sababu ni mchezo. Unajua kuna kuzidiwa, na tunafahamu kuna matokeo matatu katika mchezo: kuna kushinda, kuna kushindwa, lakini pia kuna sare. Kwa hiyo ukiona kabisa kwamba unaipima kwamba hii ngoma ni nzito, chuma hiki ni kikali, siwezi kupata sare wala siwezi kushinda, ni bora ukamaliza mapema kuliko kusubiri madhara yakaweza kukutokea, kwa sababu tunafahamu maeneo ambayo yanampa pointi mpinzani wako ni maeneo hatari zaidi, hasa kwenye uhai wa kawaida. Kuna maeneo kama vile ya kichwani, kuna maeneo kama ya kwenye tumbo. Kwa hiyo sasa usipokuwa makini, maeneo haya yakiguswa, kuna neva, kuna mishipa ya fahamu, kuna vitu vingi sana, unaweza kukata moto kama ambavyo tumeshuhudia hili tukio la kusikitisha kwelikweli. Sababu nyingine ya ambayo mimi naiona kwenye hiki ambacho kimetokea ni namna ambavyo mpinzani wa marehemu Ibrahim alivyoweza kujiandaa. Namzungumzia Laurent Segu. Tulishuhudia anapanda kwenye pambano hili akiwa na zawadi lukuki baada ya kumuona mbunge wa jimbo la pale Dodoma mjini Mheshimiwa Mavunde kumpeleka gym na kumnunulia vifaa vya mchezo huu, na mwisho wa siku tukawa tumeshuhudia akipewa motisha kwamba endapo atashinda lile pambano atapewa zawadi ya shilingi milioni 1. Kiachana na huyo mbunge, lakini pia kulikuwa kuna wadau wengine pia nao waliweza kuahidi zawadi nono endapo Laurent Segu atashinda ule mchezo. Na ndio maana sasa uliona namna ambavyo Segu aliweza kupambana kuweza kupata matokeo kwenye lile pambano. Toka raundi ya kwanza alikuwa moto na alikuwa anaitafuta KO, lakini bahati nzuri Ibrahimu alijikongoja mpaka kwenda kumaliza raundi zote 4. Kwa hiyo hii pia iliweza kumpa motisha kubwa Segu kuweza kupata matokeo na kutupa ngumi ambazo zimeenda kumpa madhara makubwa sana mpinzani wake ambaye kwa sasa tunasema marehemu. Alitumia skills nzuri, alikuwa anatupa ngumi katika maeneo ya kuweza kuscore, lakini pia ngumi zake zilikuwa nzito, zina ujazo. Ndio maana tuliweza kushuhudia mara kadhaa mpinzani wake akiyumba na hatimaye kudondoka chini kwenye ulingo. Sababu nyingine, Laurent Segu hakutaka fedhea kwenye ulingo wake wa nyumbani pale Dodoma, kwa sababu toka kwa mara ya kwanza anatangaza kuwepo kwa hili pambano alisema kwamba ataiwakilisha vizuri Dodoma, lakini pia hatawaangusha wadau ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo nadhani hii naye ilikuwa moja kati ya sababu au chachu ambayo ilimpelekea kuchafukwa roho na kuweza kucheza mchezo wa kikatili namna ile na kuweza kupata matokeo pia ya kikatili yenye madhara makubwa ya ukatili pia. Yote ya yote, lazima tuwe makini kwenye kila mchezo, kwa sababu masumbwi ni moja kati ya michezo ambayo tunaipenda kwa hivi sasa, na kama ni michezo na imeshaingia kwenye professional, lazima tuwe tunaangalia vitu ambavyo vinaweza vikatulinda sisi wenyewe. Kwanza kwa waamuzi, Kuweza kujua thamani ya mchezo kwa kuangalia uwezo wa mabondia wanavyopigana wakiwa ulingoni. Mtu mmoja kashafeli, ni vizuri refari ukafanya maamuzi ya kuweza kumaliza pambano, hata kama bondia akikulaumu kwamba umeweza kumnyima nafasi ya yeye kuweza kufanya vizuri, lakini hiyo skills inatakiwa marefari wawe nayo ili kuweza kuokoa maisha ya mabondia. Lakini cha pili, kwa sababu ni mchezo wa masumbwi huu ambao una hatari sana, lazima hata mchezaji uangalie kwa upande wako, je, una uwezo wa kupata matokeo katika pambano ambalo unapambana na mpinzani wako? Mimi naamini wakiwa wanaingia ulingoni huwa wanasomana, na ukiwa umeiva vizuri kwenye mazoezi, ukiwa umeiva vizuri kwenye mbinu, ukiwa umeiva vizuri kwenye mafunzo ya kuona namna ambavyo unaweza kupata matokeo, una uwezo wa kuweza kugundua kabisa kwamba hili pambano nashinda, hili pambano sishindi. Raundi ya kwanza inaweza kukutosha mchezaji kuweza kupima, au kama bado itakuwa raundi ya pili, ya tatu au ya nne. Ninachotaka kusema ni kwamba kwenye raundi ambazo utapangiwa, kwa mfano umepangiwa raundi 10, bondia hakikisha kwamba kwenye hizi raundi za kwanza angalau nusu ya pambano huo umeshajua una matokeo gani kwenye ule mchezo baada ya kumsoma mpinzani wako. Hili inawezekana, tunaona hata kwenye mipira namna ambavyo watu wanaweza wakamsoma mpinzani wake, unaweza kupata nafasi ukatangulia hata kwa magoli, lakini watu wanakuja na comeback, wanakuja kumaliza. Zile break ambazo wanaenda kwa ajili ya kupumzika kidogo na kuchukua ujuzi, ni mara nyingi sana kazi hii inatakiwa waifanye makocha, kwa sababu wanatazama. Wakiwa wanatazama, manake lazima waangalie kwamba mpinzani wa bondia wangu anachezaje, na kama anacheza katika staili hii, sina sababu tena ya mimi kuendelea kumwacha katika staili hii, nampa mbinu nyingine na mbinu nyingine na mbinu nyingine. Wakati unaendelea kuseti mbinu zako, make sure nusu ya raundi ambazo bondia amepangiwa kupanda ulingoni, kocha inabidi uwe umeshafanya analysis ambayo itakupa mwelekeo wa matokeo mazuri ya mchezaji wako. Sasa kupitia kifo cha bondia huyu, nadhani kuna kitu hapa cha kujifunza. Lazima tujifunze kitu kutokana na hivi vitu ambavyo vinatokea. Mabondia, umakini uwepo, hasa hasa kumsoma mpinzani wako kwa kutumia IQ kubwa, hasa hasa raundi za mwanzo, ili uweze kujua mwisho wako ni upi kwenye pambano husika, maana wewe ndio unayepigana ulingoni. Lakini zoezi la pili ni waachie walimu, ni watu ambao mnapaswa kuwatazama mabondia wenu wakiwa ulingoni na kupima zile tekniki ambazo umempa, kama anazifuata. Msome mpinzani wa bondia wako. Kama huwezi kubadilisha matokeo, ni heri ukamwambia bondia wako mapema aweze kumaliza pambano. Lakini kingine, refari ukiwa ulingoni pale, wewe ni mmoja kati ya watu ambao unatakiwa umlinde mchezaji.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.